Prime.
Hata kama mnyalo unasikika kwenye CD, hata kama mnyalo unaonekana kwenye TV, hata kama
Katika studio leo za Global TV Online tunaye mwanamuziki nguli kabisa, legend. Watu tumezoea kumuita Mike Tee Mnyalu, yuko hapa leo. Tutapiga naye stori mbili tatu. Hasa huyu ni mwanamuziki ambaye alikuwa na yeye miongoni mwa wanamuziki wanasema wa kizazi kipya kwa enzi hizo, wakati wa Bongo Fleva. Nimepatia vizuri Mike Tee. Hakuna mtu ambaye hajui Mike Tee ameimba hit song nyingi sana. Ikiwemo katika hit song ambayo mimi naipenda na naifuatilia sana ni ile aloimba na Q Chief, Hata Kama Mnyalu. Sasa leo Mnyalu atasikika Global TV Online. Mnyalu, karibu.
Nashukuru sana.
Karibu sana sana sana, na nimefurahi kukuona.
Na mimi nashukuru sana kwanza kwa kunikaribisha, maana wasanii tuko wengi wakongwe, lakini nimebahatika nami kupata wasaa huu.
Na sasa hivi umekuwa baba, umekuwa mnene, so Mike Tee yule tumekuzoea kukuona.
Labda ni kwa sababu unajua kwenye mziki mimi nilikuwa napenda sana kucheza, na kwenye kucheza ni mazoezi. Kwa hiyo unavolukaluka unafanya nini pale, nadhani mafuta ndio yalikuwa yanatoka. Siku hizi nimezoea kazi za kukaa mezani hapo, kwa hiyo najikuta nisipofanya mazoezi muda mfupi tu na kwa weight inaongezeka sana. Yeah.
Na hii weight imekuwa wanamuziki wengi wa zamani wameongezeka. Tunakuona wewe, tunamuona Ambwene Yesaya naye kawa mnene zaidi.
Siwezi nikasema ni kwanza ni tatizo, ni maumbile na umri unavyozidi kwenda, unajua kuna vitu vingi vina relax, yale mambo ya kukimbizana sana kama zamani yanakuwa yanaisha. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anaweza akafanya investment ambazo anapata mkate wake wa kila siku bila kutumia nguvu sana. Hii nayo inachangia sana, kwa sababu kama kichwa kinakuwa kina relax, mwili nao unaridhika.
Uswahilini kwetu wanasema mtu akinenepa ana pesa, basi na wewe utakuwa uko vizuri.
Hapana, ukizunguka hata ukuta vichaa wengi wanasema ukiwa ufikiri sana unanenepa. Kwa hiyo hata ukiwa na stress unanenepa. Kwa hiyo kunenepa sio hela. Maana kuna mtaa mmoja huko nadhani Tandale Uzuri wanaita kwa tumbo. Ukimkuta yule ana tumbo lake huwezi ukasema yule mtu ana hela sana, ni maumbile tu.
Sawa Mnyalu, nimefurahi na leo tutapiga story nyingi sana kupitia kipindi cha Mapito. Watu wengi ambao wamezaliwa, tukizungumzia vijana ambao wamezaliwa kizazi hiki cha sasa hivi. Kuna mwingine sasa hivi labda akiangalia interview anaweza sielewe Mnyalu ni nani na hajui haso zako kupambana mpaka umeweza kupata jina na kuimba hit song watu wakakukubali. Kidogo tu tukufahamu Mnyalu ni nani.
Kwanza mi ni mzaliwa wa Iringa, ila wengi huwa wanachanganya kwamba mi ni Mnyakyusa lakini nimezaliwa Iringa. Kwa hiyo wanasema sehemu uliozaliwa ndio asili yako ilipo. Mi nimeanza muziki siku nyingi sana. Nimeanza watu wakipiga hesabu, mimi mwaka 96 nilikuwa na album inaitwa Ni Hivi Ni Kweli Tutafika, ambayo tuliuza kopi 57 tu kipindi hicho. Ile ilikuwa ni door to door, unaenda unamuuzia huyu, zilikuwa kanda. Tuliuza kopi 57, tulikuwa wanamuziki watatu, mimi, sister yangu pamoja na jamaa mwingine anaitwa Crazy Dog. Kwa kipindi hicho nilikuwa najulikana kwa jina la Original Gangster. Yaani ni jina ambalo Mheshimiwa Sugu alikuja kunibadilisha kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye aliwahi kupata exposure kuliko sisi, na alivyorudi nadhani alikuwa anaona uelekeo wa game naenda wapi. Tulibishana sana, akaniambia jiite, labda jiite Mike ama ongezea mbele, yani utajua mwenyewe, utajiita cool, utajiita cool Mike sijui ni, lakini jiite jina ambalo hata ukienda kwa watu wa corporate na nini utabadilika. Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza kusema ni chanzo cha jina la Mike Tee kwa sababu aliunganisha jina la Mwakatundu na Mike, ikaja Mike Mwakati, mwanzo akasema basi tuchukue T hiyo. Kwa hiyo jina la Mike Tee likatoka hapo. Na mtu mwingine ambaye naweza kusema ni mchango kwangu anaitwa Tony Kaisi, ama Tony Nice, walikuwa na group linaitwa Wagume Usi Asilia.
Nayo walikuwa kipindi hicho anasoma mkoa wa Iringa, kipindi hicho ni sekondari. Yeye alivyokuja pale, wale ndio nadhani ni watu wa kwanza kwanza kutoa album ya Kiswahili. Kwa hiyo ni mtu ambaye alinifundisha kuandika mashairi, na kipindi kile kuna gazeti ilikuwa la Uhuru, ndio nilikuwa na kopi yale mashairi yaliyoandikwa pale, nageuza inakuwa nyimbo, yeye akanifundisha kuandika. Ndio maana ukiangalia hata uandishi wangu na wa kwake ukaja ukaanza kufanana. Kwa hiyo kipindi hicho nikapambana pale huku na huku, ikafika nadhani Mungu naye alikuwa amenitengenezea path ya kwangu kwamba wewe utaenda kutokea sehemu fulani. Nikaanza, mimi nimeanza mdogo sana kufanya biashara ya utalii, nilikuwa nabeba watalii kutoka Dar es Salaam kuwapeleka Iringa, Iringa Dar, hivyo. Kwa hiyo nilikuwa Dar nakuja mara nyingi sana. Na muda ule ambao nilikuwa napumzika, kuna cousin wangu ambaye alikuwa ni rafiki sana wa P-Funk, anaitwa Saif. Yeye ndio aliniintroduce kwa P-Funk. Tukafika pale, tulirekodi nyimbo, nakumbuka tulikuwa wanne, mimi, Adili Sabati, kuna mtu anaitwa Rasraja na huyo Saifi. Tukaimba wimbo wetu unaitwa Tamati. Lakini P-Funk alivyonisikiliza akaniambia, Mike, nimeona we una talent ya kwako tofauti, nitakachotaka urudi na nyimbo ya kwako peke yako, msije kama group hivi. Basi nikarudi Iringa, nilikuwa narudisha wageni. Kwa hiyo nilifika Iringa nikakutana na rafiki yangu mmoja, tulikuwa tunacheza naye sana basketball. Mimi ni basketballer. Kwa hiyo nikakaa naye. Challenge nilionayo ni kwamba huku nilikuwa nishawasikia Diplomats, kina Saleh wale, kina Dola Soul, Sugu, wote najua wanafanya kitu gani. Kwa hiyo na kipindi hicho by the way nilikuwa naingia mpaka kwenye show kwa hela kwenda kumwangalia Soggy Doggy. Yaani Sogi kaanza, mimi bado. Kwa hiyo nikakaa nikawaza naweza nikaimba kitu gani. Kwanza ndio nikaja kupata idea ya kutengeneza nyimbo kuimba kuhusu sisi tunaokuja kuzaliwa Iringa pale na wazawa tunaishije. Kwa hiyo ndio nikaja kutengeneza nyimbo inaitwa Nyaluland, ile tila lila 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 lila, hii nayokupa ni hali halisi. Ndio nilikuja na ile idea. Kuja nayo ile idea mara ya kwanza nakumbuka nilifanya na Daznundas, na beat yake tuliotumia ilikuwa, watu ambao hawajui, ilikuwa ile nyimbo ya Professor J, piga makofi piga makofi, ndio ilikuwa beat yake tukafanya. Lakini P-Funk akaniambia bado kuna kitu nataka kukifanya, ndio akaja kumleta Lady Jaydee. Ile nyimbo nakumbuka kipindi hicho ndio nilikuja nikahojiwa, kuna gazeti niliposti la kwenu, nikaja nikahojiwa na nyimbo ikaja kuwa hit. Kwa hiyo kuanzia pale ndio safari ya Mike Tee ilianza, watu wakaanza kunifahamu kwamba na mimi niko kwenye anga ya muziki huu, na ndio mpaka leo mi safari yangu ilianzia pale. Yeah.
Okay, kwenye tila lila lila. Sisi na Wanyalu tunavyoishi
Yeah. Ile ndio nyimbo yangu ambayo ni favorite ya kwanza kabisa. Yaani ukiniambia ni nyimbo ile, kwa sababu ile ndio ilinitambulisha mimi. Yeah.
kama Mnyalu.
Kama Mnyalu, yeah.
Namna ya vile ulivyokuwa ukicheza vile, nani alikuwa akikufundisha? Na sasa hivi na mwili ulivyoongezeka utaweza?
Sasa hivi bado nacheza kwa sababu moves zinabadilika nadhani kulingana na mziki wenyewe. Maana hatuwezi tukatengeneza mziki wa kukimbizana tena kama ilivyokuwa zamani. Na kucheza mimi nimeanza zamani sana. Unajua mimi nilikuwa nacheza kwenye maharusi zamani. Yaani hii kina kipindi cha kina Black Moses tulikuwa tunamuita Michael Jackson. Alikuwa akija na sisi ndo tuna nani? Tunacheza kwenye maharusi, watatutuza na nini before sijaanza kuimba. Kwa hiyo mimi ni dancer pia. Yeah.
Mnyalu. Umesema umeanza kutoa albamu mwaka 1996 na mpaka umekuja kusimama muziki ulikuwa umeshatoa albamu ngapi?
Yeah. Tano. Album tano ziko kwenye market.
Na zote umerekodi kwa P-Funk?
Hapana. Yaani issue ilikuwa mimi nilianza kufanya mziki nikiwa kwa P-Funk, lakini kuna kipindi hatukuelewana kwa sababu kwa P-Funk tulikuwa watu wengi sana. Kwa hiyo unajikuta target niliyokuwa nayo mimi kipindi nimeanza kurecord, mimi nilikuwa niko chuo.
Kwa hiyo nilikuwa na target za kwangu kwamba kipindi cha likizo ndio natakiwa kufanya recording. Ikifika wakati wa mitihani siwezi kufanya. Kwa hiyo ikatokea pale watu tuko wengi kwenye foleni, yani yeye naye ni binadamu, naye ana mipango yake. Kwa hiyo ilifika nikawa naona kama ananibania mimi nisitoke, mimi na ratiba zangu nani, ndio maana nikatoka nikaenda kufanya album kwa Master J. Na mimi nyimbo ndio nimefanya kwa P-Funk singles nyingi, lakini album zangu zote zilizobaki nilifanya kwa Master J. Kasolo hii mpya inayokuja sasa hivi ndio nafanya na Gachi B.
Kwa kipindi kile ilikuwa MJ Records ndo record kubwa, Bongo Records ndo record kubwa. Ulivyotoka labda Bongo Records kwenda ku record album kwa Master J, P-Funk ulivyorudi alikupokea tena? Maana sasa hivi tunasikia maproducer ukiwa una maama kunakuwa kuna mtafaruku kidogo.
Kifupi, unaondokaje sehemu? Unajua, usiondoke kwa ugomvi, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kujua unarudi wapi. Kwa hiyo mimi nilivyoondoka ni kuwa wewe huwezi ku meet demands za kwangu, naenda kwa mtu ambaye target yangu ilikuwa nataka kutoa album kipindi fulani. Kwa hiyo kama wewe huwezi, naomba niende kwa. Alafu kingine ilikuwa Master J na P-Funk ni marafiki, kwamba hata nikienda kwa huyu ni kama bado niko sehemu ile ile. Kwa hiyo naye alinipokea na tukaongea na P-Funk kwamba huyu jamaa anafanya project huku, na nyimbo nilizofanya huku nilichukua baadhi nyimbo mbili, Nampenda Nani na ile nikaziweka kwenye albamu yangu. Haikuwa na shida, haikuwa na shida.
Unaonekana ni rafiki mkubwa sana wa Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri MWANA-FA. Hata kuna moja post yako ulimposti ukamwandika Happy Birthday James Bond. Katika albamu hii mpya ambayo unataraji kuitoa, Mheshimiwa Waziri atakuwepo?
Kifupi watu hawajui nyimbo nyingi sana FA anaandika lines. Ni yani kichati naye na huwa nampa idea kwamba na idea fulani, ikiwa FA mzuri sana kuandika nyimbo za mapenzi sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye namtumia sana, kama hajashiriki ameshiriki kwenye kuandika. Alafu na ni kitu nilifurahi alivyo teuliwa kwamba kuna nyimbo alizirekodi mimi nilikuwa nazitaka. Kwa hiyo akawa ameninyima kwa sababu nilizikuta amezirekodi kabisa. Nikamwambia naitaka nyimbo fulani fulani na fulani niweke kwenye albamu yangu, tafuta sauti yako ndaifanya. Akaninyima. Alivyoteuliwa nilifurahi. Kwanza mimi sikufurahi kwa sababu kateuliwa, nilikuwa nafurahi kwamba unaacha hichi mimi ndachukua hichi. Kwa hiyo ndio ilikuwa timing yangu. Kwa hiyo kifupi nimefurahi, nachukua nyimbo zake vizuri, kiroho safi, ndazichukua ndazifanya mimi na yeye aendelee na waziri.
Na atakubali?
Hii hawezi kugoma kwa sababu mwisho wa siku atazifanyia nini? Kwenye majukwaa tuache sisi, tumwachie VIP seat.
Okay, kwa kipindi kile pia katika hizo albamu 5 ambazo umeshawahi kutoa, ipi ilikuwa mauzo yake yalikuwa makubwa na ilikupeleka vizuri sana mjini?
Sintobadilika iliuza sana sana, hiyo sikatai, imeuza sana na ilibadilisha sana maisha yangu. Mimi maisha yangu yalibadilika pale. Yaani hiyo siwezi nika hata
Kusafirisha watalii ukaacha.
yani biashara iliisha kila kitu, nikajua kwamba kwenye muziki kuna hela. Ile project iliuza sana. Sitakuwa muongo na nini. Ile project iliuza sana. Na watu kwanza na washukuru sana watu wa nyanda za juu kusini. Unajua kipindi kile ukiongea kilugha chao walikuwa wanapenda. Yani unakuta nilifanya ile nyimbo ya Kihehe Sifa Inogela, nilikuwa nasema mfano kwenda na kwendaga. Yani walikuwa kwa mfano watu ukiwasikiza Wabena kule Wahehe, yani walikuwa wanafurahi sana. Yani kwenye mabasi ndio ilikuwa album yao wanasikiliza. Kwa hiyo iligeuza maisha yangu. Yani hiyo siwezi kukataa. Yeah.
Mnyalu kwa muda mrefu upo kimya. It's almost umeniambia hapo kama miaka 8. Katika hii miaka 8 ambao upo kimya, ulikuwa unajishughulisha na nini au na kitu gani ambacho unafanya kimekufanya uquit kwanza muziki?
Kifupi mimi nilivyo toka chuo tu mimi niliajiriwa na kampuni moja ya simu. Nilifanya nao kazi kwa miaka 6 almost 7, alafu nikaja kwenye microfinance nayo nilifanya miaka 2. Kwa hiyo kwa kipindi hicho, unajua ukiwa kwenye ile kampuni nilikuwa siruhusiwi kufanya kazi ya muziki.
Kwa sehemu niliyokuwa nimewekwa. Kwa hiyo nilijikuta tu automatically mziki unakaa pembeni, nagusia gusia, lakini huwezi ukapromote, huwezi ukafanya nini, kwa sababu kuna incident moja iliwahi kutokea kwamba nilifanya nyimbo alafu nikaitwa na kampuni pinzani kwenda kuzindua product nyingine. Sasa huwezi ukawa unatoka hapa unaenda kwingine, iliniletea matatizo actually ofisini. Kwa muda ule nikasimamishwa kabisa nisifanye muziki, kwa sababu nikaambiwa kabisa hii inaenda kufanya connection mbaya upande wa pili, kwa sababu kama hivyo ilitokea kwamba kampuni pinzani ndio inataka ukalaunch product kule, inakuweje? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo vilifanya nikawa kimya. Alafu vingine ni vitu ambavyo mi by profession ni marketer, alafu ni graphic designer. Kwa hiyo muda mwingi sana najikuta nyuma ya kompyuta nafanya kazi zangu hivyo. Yeah.
Sio kwamba pia na ndoa imekufa. Watu wengi wanasema ukishaoa maisha yanabadilika, concentration inakuwa kwenye familia, pia hiyo imechangia we kupotea.
Hapana, yani mimi huwa nawaambia itakufa endapo starting point ya mahusiano yenu alikuwa hajui wewe unafanya kazi gani. Kwa sababu ukimpata mtu ambaye anajua huyu ni mwanamuziki, ana do's and don'ts hizi, haiwezi ikakuzuia. Yani sijui kitokee nini. Kwa hiyo utajikuta labda automatically tu useme sasa hivi na quit music, naanza ku concentrate na nani, na family. Lakini kama umeweka priority ya kipato chako iko kwenye muziki, hiyo kitu hamna. Wengi nakuta anakuwa na act kwamba unajua muziki mara ya kwanza mtu anaweza akaona kama ni uhuni ni nini nini, kwa sababu videos labda unazoshuti, unajua wanawake nature yao wana wivu. Ukiwa unafanya kind ya muziki ambao utakulazimu labda uwe unafanya videos ambazo hazina staha, lazima muziki utakushinda. Ukisema kweli umeingia kwenye, yani naoa alafu nafanya muziki ambao hauna staha, yani videos unazoshuti ni dirty version nini, ile ngoma lazima utakwenda kuchagua kitu kimoja.
Kwani ulikutana naye wapi mke wako?
Mimi watu ambacho hawajui ni kwamba kwanza mimi nilikuwa naimba kwaya. Kwa hiyo tulianzia kwenye kwaya tukarudi tunabadilika humo humo kwamba mimi narudi, kila mtu anakuwa anaenda kwenye shughuli. Yaani unavyokuwa unajua unaenda kwenye shughuli ambayo labda ulisomea, ulifanya nini, lakini sisi kwanza muziki ni nature ya kwetu wote wawili. Kwa hiyo wote ni waimbaji, mmoja anaimba, wote tunaimba kwa kwaya. Kwa hiyo tukashift kwenda kwenye muziki wa kidunia, ingawa hapa katikati huwa naruka story hivi, nilikuwa napigwa sana na baba ku transform toka kwenye gospel kwenda huko. Nimechezea kichapo sana sana, yani hiyo mpaka amekuja kukubali ni baada ya Nyaluland kuwa hit na ikamtambulisha hadi yeye, kwa sababu huyu ndo anasema huyu ndo babake Mnyalu, huyu ndo babake Mnyalu, anakuta kumbe, akakuta kumbe hata huku kunawezekana kufanyika, lakini kwa kutokuwa, unajua hata lyrics zetu mpaka leo unaweza ukaweka mbele ya watoto wakasikiliza mziki na ukaenda. Ni tofauti na mziki yani wa sasa hivi. Huwa anawauliza nyie mkikua huu mziki utampa mtoto wako asikilize? Mimi ndio swali langu linakuwa hapo. Kwa hiyo uandishi nao una mata.
Na kwa kipindi kile mlikuwa mkiimba message, sasa hivi pia wanaimba message lakini kitofauti. Sasa ndo nilikuwa nataka kufahamu the difference ya kipindi kile mlikuwa mnaimba, ukitoa single inakuwa ni ndefu, na pia unaweza ukatoa ya pili ikawa ina mwendelezo wa kuendeleza na ile story ambayo umeanzia kwenye single ya kwanza. Kwa sasa hivi imekuwa ya tofauti kabisa, na umesema Mnyalu unarudi kwenye game, itakuwaje?
Kuna tofauti moja kwamba watu wengi wanafanya muziki wa biashara, wafanye biashara ya muziki. Hiyo kuna tofauti. Muziki wa biashara ni unafanya trend, soko linataka nini. Lakini ukiangalia ukifanya biashara ya muziki, ina maana wewe unatengeneza kitu cha kwenda kuuza. Kwa zamani tulikuwa tunatengeneza kitu cha kwenda kuuza, yani utamlazimisha mteja ale kile kitu ambacho wewe umekitengeneza. Kwa hiyo kwa sasa hivi inawezekana. Ukiangalia kwa mfano, juzi nakumbuka tulikuwa tumekaa, nikasema hawa jamaa waliotengeneza amapiano bado watatuburuza muda mrefu kweli, kwa sababu hawatengenezi mziki tu, wanatengeneza na dancing. Kila siku kuna kuja staili mpya, kwa hiyo tunazidi kustuck pale pale. Ule ubunifu ulikuwepo na zamani, kwamba zamani kulikuwa kwa mfano unaenda kutwanga pepeta, kuna staili yao, sijui wana staili yao kucheza, kila nyimbo inayotoka ina staili. Sasa hivi tunajitahidi sana, wengi sio dancers wazuri, lakini tunachokosea ni kimoja, kwamba tuna copy cha nje, hatutengenezi chetu cha ndani, kwamba tunaangalia nini kina trend, tunatengeneza hicho kinacho trend. Kwa hiyo mimi nimesema ndatengeneza kitu ambacho ndaenda kumuuzia mtu, kwamba niwe tofauti. Kila siku huwa nawaambia Kenny Rogers kakuta kuna matrap music, kuna nini, lakini bado Kenny Rogers ana muziki wake ule ule. Kina Lonnie Rich wanaimba muziki wao ule ule, na tunaendelea kusikiliza. Why sisi tunashindwa? Kwa hiyo lazima utengeneze kitu cha kwenda kumuuzia mtu.
Na kwa nini unahisi Bongo Fleva kwa sasa hivi na kipindi hichi cha kizazi hiki haifanyi vizuri vile kama zamani?
Kwanza soko lenyewe, soko lililopo sasa hivi ni la tunaliharibu sisi wenyewe kuanzia wazazi nyumbani. Yaani tunalea kizazi gani ambacho kinaenda kupokea kitu gani. Unakuta kuna miziki ambayo inatengenezwa sasa hivi ni kulingana either na misemo iliyopo mtaani. Unajua msemo unapita. Kwa hiyo ukitengeneza, kwa mfano ukiangalia, huwa namtolea mfano sana MWANA-FA. MWANA-FA alikuwa anatengeneza misemo kwenye nyimbo zake, na ule msemo una trend, utaenda mpaka ile nyimbo inaenda kuisha. Lakini sasa hivi tunaangalia mtaani kuna msemo gani. Sasa ule msemo ukibadilika tu, mziki wako umeshakuwa bubblegum. Kesho akigundua neno jingine la kwako limeondoka na ule mziki. Kwa hiyo na imechangia kwamba watu tunashindwa kutengeneza hiti zinazokaa muda mrefu, kwa sababu it's either kwa kutumia maneno mepesi, story nyepesi, kutumia maneno ambayo yani yana muda mfupi. Kwa hiyo tumejikuta nyimbo sasa hivi baada ya wiki 3 unaanza kufikiria utoe nyimbo nyingine, tofauti na zamani kwamba kwa mwaka unaweza kutoa nyimbo 3 4 tu basi na ukatoa album.
Kitu gani ambacho kilikupa shida sana kwa kipindi kile ambapo ndo unaingia sasa kwenye game ya muziki? Hutokisahau.
Cha kwanza nimerudi na nyimbo yangu tangu toka Iringa, na mkuta Juma Nature na rekodi Jinsi Kijana ndani. Yaani bonge la nyimbo nalisikia ndani kule, mimi nilitulia nje nikasema mpaka inafika session yangu njoo turekodi, na sada saizi namuuliza producer hujachoka, wakati yeye ndo ananiita tukafanye kazi. Kwa hiyo ile ilinipa tabu kwamba kwanza mimi ni mtoto wa Iringa huko na kuja huku natoboa kweli, yani katika maswali ndio alikuwa hayo. Lakini nikaona yani muziki wetu tunafanya tofauti, tunaandika tofauti, wote tukatoboa. Yeah, ilinipa tabu, yani nyimbo nimerekodi lakini natamani akiniambia beat tunatakiwa tubadilishe, naanza kusema huyu jamaa anataka kufanya nini? Yani unakuwa una pressure wakati umepewa chance tufanye kazi. Yeah.
Wanamuziki wa zamani mlikuwa mnafanya kazi kwa kushirikiana, lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti. Unakuta mwanamuziki wa zamani atatoa, kama ni wa TMK tumeona Inspector Harun na Juma Nature. Wewe Mnyalu tuna expect sijui utakuwa na nani. Kwa nini isitokee siku moja ma legend wote mkatoa nyimbo yenu moja ili watu waweze kuwafurahia na kuwakumbuka vizuri tu?
Si wa zamani bado tunashirikiana, sio kwenye nyimbo tu. Yani even tuna groups za kwetu kwamba kusaidiana kwenye afya, kwenye matatizo mengi. Unajua wengi sio kama wameanza kufanya mziki, wengine wameajiriwa, wamefanya nini, kwa hiyo tunasaidiana kwenye connections. Ni tofauti na artist wa sasa hivi kwamba hela ilivyoingia nyingi, Imekuwa biashara. Biashara inataka ushindani. Kwa hiyo kwenye ushindani pale ndio unakuta sasa kuna mambo mengi sana yanaendelea. Yaani kwenye game ya sasa hivi ukiangalia ni tofauti na sisi. Sisi unaweza ukakaa ukamsikilizisha mtu albamu yako akaisikia akakukosoa ukaenda kurekebisha. Ni tofauti sasa hivi kusimwambia mtu ili neno umekosea, tayari anahisi ni beef, hutaki atoke. Kwa hiyo tunasema hela nyingi zikiingia sehemu shida lazima iwe.
Mimi nimeipitia page yako hapa inaitwa Official Mike Tee. Ukimwangalia Mike Tee hapa kwenye page yake, na ameposti sana kazi na vitu ambavyo anafanya tofauti na wanamuziki wa sasa hivi. Humu ukimwangalia Mike Tee huoni kamposti mke wake, familia kaposti kidogo, watoto, nimeona mtoto mmoja. Kwa nini umeamua kuishi private life wakati unakuta Mike Tee wewe ni role model wa mtu, mtu anatamani kufahamu maisha yako, labda akuige, labda apite humo humo ambapo unapita ili aweze kufanikiwa. Kwa nini wewe imekuwa tofauti sana? Akaunti yako umeposti vitu ambavyo vinahusiana sana na kazi kuliko familia.
Hiyo ni akaunti ya Mike Tee, lakini kuna akaunti ya Mike Makatundu ambayo ni private. Only ndugu wanaona pale nini kinaonekana. Kwa hiyo nilifanya hivyo kwa sababu watu wengi wanamjua Mike Tee. Kwa hiyo nikasema ngoja wamuelewe Mike Tee anafanya nini. Lakini Mike Makatundu ana maisha yake private. Kwa hiyo na akaunti yake iko private. Kwa hiyo napenda sana vitu ambavyo mimi na with the family tunajuana sisi wenyewe tunaelekea wapi. Kwa sababu wanasema dunia sasa hivi imekuwa si nzuri sana mtu akijua private life ya kwako. Kwamba kuna kitu utaona kwako una post kizuri, maana unakuta kuna watu wengine anaweza kupost huko na mke wake anafanya nini, lakini mtu atakaye kuja kucomment pale chini mnaweza hadi nyewe wenyewe msilale, kwa sababu si tunakutana ukubwani, lakini kila mtu ana maisha yake ya utotoni, kazini, wapi wapi. Kwa hiyo ni nzuri zaidi kutowachokoza watu.
Na kitu kingine umeposti siku moja kabla ya uzinduzi wa kituo kimoja cha nini cha redio Mwanza, Mwamba uliniambia unapofanya kila jambo hakikisha una plan B na waliokuzunguka wasijue your next movie, hapo utasurvive in this game. Huyu ni marehemu Ruge Mutahaba, ulimposti tarehe 1 Mei. Hii ni tarehe ngapi Mei? Ni imeandikwa one day ago. Kwa kipindi kile wakati nyinyi mnaanza mziki, ilikuwa station ambayo ulikuwa ukipeleka ngoma zako zinapigwa kwa urahisi ilikuwa ni upi? Na wewe katika kazi zako unaonekana ni mtu ambaye umefanya sana kazi kwa ukaribu na marehemu Ruge. Unaweza ukamzungumziaje Ruge, na unaweza ukazungumzia kwa kipindi kile mlikuwa mnapelekaje nyimbo zenu kwenye media au kwenye redio na kupokelewa? Maana ukija ukisikiza nyimbo zingine za zamani wanakuambia zamani ilikuwa watangazaji ndio mameneja, ndio wanakupa connection ya kupeleka nyimbo yako ikapigwe. Sasa kwa sasa hivi imekuwa ukipeleka tu nyimbo inapigwa. Ugumu wa kipindi kile nyimbo yako kupigwa kwenye radio station ilikuwaje?
Kifupi mimi sijawahi kukutana na ugumu. Cha kwanza ni kutokana na kuelewana sana na watu sana. Kwa sababu nakumbuka kuna Mheshimiwa Godwin Gondwe. Mi nimeanza kupigwa sana nyimbo sana, ilikuwa ni Radio 1 ambako Godwin Gondwe alikuwepo kipindi hicho. Yeye nakumbuka kuna siku tunapeleka nyimbo yangu ya Nyaluland. Walikuwa DJs wanakuja kwenye studio kila Jumamosi wanachukua nyimbo za kwenda kupiga. Hasa alikuwa amekuja, akawa amekuja kwa P-Funk anachukua nyimbo anapeleka redioni kwenda kupiga. Mimi nilimpa lift. Akasema ana interview na nani, na Mike Tee, anaenda ajui kama ndio mimi. Na nyimbo yangu anasema nimeisikia ina, yani sehemu nyingine, kwa hiyo kaja kuchukua pale na CD nikaanze kupiga na mimi pale na interview naye pale. Unaona, tukaenda naye mpaka kufika pale, mimi nikaanza kuandika kwenye kitabu, tunaingia kisa Wewe ndio unajua mtu nashinda naye na ajui kabisa kama ni wewe. Kwa hiyo kwanza nilikuwa napenda maisha yale ya low-key, watu wasinijue sana, na yalinisaidia sana. Hata nakumbuka marehemu nyimbo yangu alikuja kuisubiri studio iwe mixed ya Nampenda Nani, na ilianza kupigwa kwake tu. Aliondoka na CD yeye mwenyewe kwenda nayo redioni, akaenda, yani wewe unaona kama ni owner wa radio, akanipa. Na nyinyi kwenye, mimi sijui nilikuwa niko lucky vipi, na mkurugenzi hapa akaja naye alinipa mpaka award. Nayo mimi mpaka leo kabatini kwangu, alinipa certificate, alinipa award kwa nyimbo hiyo hiyo. Unajua ili hit ndani ya masaa 8 ilikuwa ni nyimbo kubwa Tanzania, yani kila mtu alitaka afikishiwe. Kipindi kile ilikuwa hatuwezi kutuma kwa digital, kwa hiyo unaanza kwenye mabasi, mwingine Mwanza nitumie kwenye ndege, kwa hiyo unaenda kutuma airport ya Hawaii naye apige siku hiyo hiyo. Kwa hiyo nyimbo ilikuwa kubwa sana. Mimi sikupata ile tabu kwa sababu hawa jamaa nimeishi nao, wengi nimeishi nao vizuri sana. Kwa hiyo ilikuwa nikitaka kutoa nyimbo na wafahamisha kwamba baada ya labda wiki mbili nataka kutoa nyimbo mpya, wanakwambia tuletee, wengine tuletee nyumbani, mwingine niletee pale ofisini, mwachie mlinzi, na nimeenda nao vizuri sana. Na katika watu ambao nasema nilikaa nao walinipa ushauri ni marehemu Ruge. Niliwahi kukaa naye, alivyogundua niko chuo nasoma, akaniambia yani soma lakini jua utakuja kwenye ulimwengu wa biashara, cha kufanya yani kila kitu utakachokifanya kiwepo na plan B. Yani unafanya music, nimeona umeenda shule, kwa hiyo kazi ndio itakuwa plan B. Wakikusumbua tu huku, kaa huku kusudi mtu asije akikubana pale ndio amekumaliza hapo hapo. Alafu akasema, alinifundisha na kitu kimoja kwamba utakapoenda kazini, wale utakaowakuta kazini sio marafiki zako. Usiwaambie kitu chochote kuhusu, wasikujue kuhusu maisha unayoishi nyumbani, unavyofanya ni ukitaka kuacha kazi, umeona kuna sehemu nzuri, kuna kazi nzuri, sijui kuna mshahara mzuri, usiongee na colleagues zako. Nenda nyumbani, ongea na watu wako wa home, watakushauri. Pale ndo vita inapoanza. Kwa hiyo alisema hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo naishi navyo alivyokuwa ananishauri zamani. Huwa nikikaa nakumbuka tu tulikaa sehemu fulani akaniambia, kwa hiyo maisha yanaenda.
Sawa, juzi kushinda jana kuna posti ilipostiwa Instagram kwenye page ya Professor J mwenyewe. Aliposti kwenye page yake akaandika vitu vingi sana na kumshukuru Mungu kwa sababu ameumwa kwa muda mrefu. Kwa ufahamu wangu najua wewe utakuwa ulikuwa karibu sana na Professor J na kuumwa kwake unafahamu, lakini pia ulivyoiona ile post wewe uliipokeaje? Kwa sababu ile post ya Professor J ilivyopostiwa, aliposti usiku kidogo, lakini watu wengi walifurahia na kumshukuru Mungu kutokana na taarifa tulizokuwa tukizipata kutoka kwenye familia kuhusiana na profesa anavyosumbuliwa na maradhi yake. Mike Tee, ile post ulivyoiona, ulivyoisoma, uliipokeaje?
Mimi naweza kusema mimi nilichukulia it's positive, afu sikushtuka kwa sababu ni mtu ambaye kama wiki mbili zimepita tulikuwa tuliongea sana, yani tuliongea sana, yani mpaka namuona kama anachoka. Unajua tuliongea vitu vingi kweli. Alafu akaniambia bwana na miss vitu huku kwenye ulimwengu, kwa sababu aliona kuna post yangu moja nilikuwa nimeposti kuhusu mambo ya Copyright Society ya COSOTA kwamba niliwa attack nini na nini. Hasa akasema, hey, kumbe kuna vita bwana zinaendelea huku, kwa nini wewe uniungi na mimi niwe na nani? Basi akasema niunge kwenye group na mimi nianze kupata vitu at least nisiwe idle hivi. Kwa hiyo nikamuunga kwenye group la wanachama. Kwa hiyo kule watu wakafurahi sana, akaanza kuchati nao na nini, na kwa sababu mimi niliongea naye, mimi sikushtuka hicho kitu kilivyotokea, kwa sababu kuna watu labda hawakupata kibali cha kuongea naye time to time. Yani mimi kwa nampigiaga sana jioni ile tukikaa tutaongea, bro vipi hivi na hivi na vitu vingine. Unajua Namuomba ushauri kwa sababu yeye amepita kwenye politics, kapita kwenye mziki sana, anatujua watu ni wale wale. Kwa hiyo kuna vitu huwa namwambia da bro, kuna issue tukazingua sijui hivi na hivi, ataniambia mi wewe nakujua sana, una hasira sijui hivi na hivi, kifanye kitu 1 2 3. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata kipindi si alikuwa hajaruhusiwa kuwa na simu, ingawa nilikuwa namtumia Joseph Mbilinyi, lakini mi nimemzoea sana nani, nimemzoea sana Profesa, tunaongeaga ujinga mwingi sana. Kwa hiyo hata nilivyokuja kuona, mi niliona ni kitu cha kawaida kwa sababu ni mtu ambaye nimeongea naye, sema watu wengi walikuwa kwa kipindi kirefu hawajamsikia, hawajaongea naye, hawajafanya nini. Kwa hiyo unajua watu wengi kama walishangaa changes zake, hawajamuona muda mrefu na nini. Kwa hiyo mimi kwangu nilikuwa sio mtu ambaye nilikuwa surprised na kile kitu.
Na watu wengi wakawa wanasema ile picha, mbona profesa ameonekana kama mtoto, amerudi kuwa kijana kabisa. Wengine wakawa wanasema sio profesa.
Kila mtu na mtazamo, unajua usipomuona mtu muda mrefu sana na kama aliumwa, changes lazima ziwepo, inategemeana na unaumwa nini. Yaani ukiumwa, hata mi leo naweza nikaumwa, watu wengi hawajaniona nilivyokuwa sasa hivi, wameniona zamani sana, labda kwenye videos, labda wanaona sasa, wakija kuona picha wanaweza wakashangaa sana. Na sio mara kwanza, unakumbuka hata picha ya Mr. Ebo alivyokujaga kutoa anaumwa, yani kila mtu alishangaa, kumbe amekuwa hivi. Lakini in real sense tukiumwa tunabadilika, haya maumbile huwa tuna change. Tumshukuru Mungu nasi tunatembea salama.
Amina, watu wote tumemshukuru Mungu kumuona profesa. Na umesema ule mwili alikuwa nao akiwa kwenye nini? Umesema kwenye cover gani ukimwangalia unampata profesa pale?
Ukiangalia album yao ya zamani ya Blasters, yani ndio profesa yule, yani ambaye yani unajua alivyokonda kidogo amerudi kule kabisa alivyokuwa kipindi wana kundi la Blasters. Yeah.
Kwa ule ndio mwili wake wakati yuko at Blasters.
Mzee wa Chemsha Bongo, kipindi cha Chemsha Bongo sasa ndio profesa yule.
Tofauti na wimbo ambao umesema uliubadilisha, ulitumia beat ya profesa. Katika albamu zake zote ambazo amewahi kufanya profesa, ipi unaikubali sana?
Mi bwana naipenda nyimbo ya Nang'atuka pamoja na Jina Langu. Yani hizo ndio nyimbo zangu za profesa ambazo nikikaa yani huwa nazisikiliza sana. Nang'atuka na Jina Langu ndio nyimbo zangu best, watu wataenda kote, hizo mbili ni nyimbo zangu ninazozipenda kwa profesa.
Kwenye Jina Langu wapi unapaweza kupaimba ukatuimbia kidogo?
Mimi napenda chorus ambayo yani aliimba kwamba unajua zamani ilikuwa kujisifia kusema jina langu linavuma kwenye mitaa, jina langu, yani nilipenda ile alivyoimba chorus kuweza kusema watu, unajua kuna wale promoter wanakuchukulia poa, lakini we ni mgodi unaotembea. Yani ile nyimbo ina nondo. Alafu Nang'atuka na ninachopenda ni kwamba aliimba ni kama story inafanana na mwanasiasa mkubwa mmoja aling'atuka kwenye position yake, lakini yeye alikuwa kama ametabiri kile kitu kitakuja kutokea. Kwa hiyo ukisikiliza ile nyimbo unaona kabisa da jamaa alikuwa anaangalia mbele nini kitaenda kutokea.
Sawa, mtazamaji wa Global TV, huyu ndio Mike Tee, Mike Mwakatundu, Mike Mnyalu, Mike Tee. Kwa sasa hivi labda unawaambia nini mashabiki waliokuwa mashabiki zako wale malejendari wenzako wale na mashabiki wako sasa hivi, kitu gani umeandaa, kitu gani wategemee, kitu gani utafanya?
Kifupi inakuja na album inaitwa Juzi Jana na Leo, ambayo itakuwa na nyimbo mpya nusu, nyimbo mpya nusu tutarudia za zamani. Yani za zamani zile hit songs tutazirudia, kwamba atakuwepo msanii wa zamani, wa kati na wa sasa hivi. Ndio maana ikaitwa Juzi Jana na Leo. Kwa hiyo ninachokiomba ni mimi nipewe comment negative kuliko positive, kwa sababu tumepigiwa makofi sana. Negative kwa nini? Nataka kitu kitakachoenda kutujenga sisi wasanii wa zamani na kitaleta ushirikiano sisi na wasanii wa sasa hivi, kwa sababu album yangu mimi itachukua generation zote tatu, ya kwetu, ya pili na hii ya tatu. Kwa hiyo tutashirikiana kwa pamoja.
Otherwise guys, naomba sana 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 kwa wanamuziki tutengeneze sounds za kwetu, tusikopi. Kifupi itatuletea ile Bongo Flava ile ya zamani, na tuwe wabunifu sana. Ni hayo tu.
Page ya Mike Tee ya Instagram. Unajua kuna watu hawajui, kama mimi nikwambia, kuna mtu anaandika labda Mnyalu, anakuta watu wameweka picha zako. Page yako ya Instagram, labda pia mtu akitaka kusikiliza zile nyimbo zako za zamani kabla hujatoa hii album. Na sijakuuliza sijui unatoa album, sijui unatoa EP, tutegemee nini?
Inakuja album ambayo ndio itaitwa Juzi Jana na Leo, ambayo humo ndani kutakuwa na nyimbo 18. Halafu page yangu ya Instagram inaitwa official_Mike Tee. Yeah.
Na ukienda YouTube ukiandika nyimbo yako yote unaipata.
Unapata. Nayo iko kwa jina hilo hilo official_Mike Tee. Kote utapata kwa jina moja. Yeah.
Sawa, hii ni kuna swali kama nimelisahau. Haya, sawa. Sawa, hii ni exclusive interview na Mike Makatundu, Mike Tee, Mnyaluland. Mnyaluland kutoka huko Unyaluni. Kumbe yeye ni Mnyakyusa, lakini Iringa amezaliwa tu, lakini ni Mnyakyusa pure. Iringa ndo wanakula wala mbwa. Uliandika kwamba kwenu
Yeah. Tunakula wuwu. Yeah, kule wanasema tunasifika kwa kula mbwa, lakini mimi sijajua kama wamewahi kweli kula. Na mimi nimewahi kulishwa kwa sababu wanasema kuna kijiji kile kinaitwa Tanangozi wanakiimba sana.
wewe hujawahi.
Pale kuna ulanzi, kuna mishikaki mitamu, lakini huwa najiuliza kila siku, nyama kweli ni ya ng'ombe hii niliyoizoea?
Inawezekana ikawa iko siku uliwahi kula mbwa ila ufahamu.
Yeah, yani yote kwa sababu wanasema nyuma ya story lazima kuna kitu kiliwahi kutokea. Yeah.
Mimi niseme asante kwa kuja. Asante sana, nimefurahi na nategemea ukitoa album tutaendelea kuwasiliana na kuonana.
Yeah, mimi hapa ni nyumbani kama mlivyonipa awards mwaka 2002 nakumbuka. Ntarudi tena kwa sababu ukiangalia miaka ni ya kutosha, na watu walioangalia mchango wangu kwenye industry ilikuwa ni hapa. Kwa hiyo hapa mimi kwangu ni nyumbani. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asante.
Sawa, mimi naitwa Zalia Mtabuyanja. Endelea kutazama vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huu hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.